Omba pamoja nami maombi ya kuondoa nguvu za watesi wako kazini. Nguvu za watesi wako kazini. Pengine kuna watesi wameinuka ofisini kwako, kazini kwako, mahali penye riziki. Itambulike mahali popote penye riziki huwa pakosi fitina. Kuna watu wanaweza kuinuka kuharibu nafasi yako, kuharibu kiti chako, kuharibu mahali ambapo Mungu amekupa kwa ajili ya kupata mkate wa kila siku. Si kila unacheka naye anafurahi kutoka ndani ya moyo wake. Kuna wale wametengenezwa kama mawakala ili kuja kucheka na sisi, kumbe ni maadui zetu upande wa pili. Kuna wengi wanapitia vita ya maneno kazini, wanapitia vita ya watesi kazini. Watu wanatengeneza maneno, wanatengeneza hila, watu wanaharibu biashara, wanaharibu kazi. Kuna mtu ambaye uko naye jirani mahali pa kazi, anainuka na kutengeneza njia zake za giza, anatumaini miungu na uganga na uchawi, anafanya vitu vingi vya giza. Wakati mwingine anavuta wateja wako wote, anavuta kibali chako chote. Yeye anaonekana wa maana, anaheshimika, wewe hupati chochote. Unasema hii vita nitawezaje kuishinda? Unaye Yesu. Yesu ni mganga tosha. Yesu ni tabibu wa kweli, na ndio maana tunasema maombi ni dawa na daktari ni Yesu. Kitabu cha Zaburi sura ya 13 mstari wa 2 na kuendelea. Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mwangu mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Ee Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema, nimemshinda, watesi wangu wasije wakafurahi ninapoondoshwa. Nami nimezitumaini fadhili zako, moyo wangu ufurahie wokovu wako. Ninakuombea kwa jina la Yesu siku ya leo, Mungu arejeshe furaha ya kazi ya mikono yako. Siku ya leo Mungu arejeshe furaha ya kazi yako. Haijalishi ni adui gani ambaye amesimama kinyume na wewe ili kukufitini, ili kukurudisha nyuma. Haijalishi anaonekana kwa macho au haonekani kwa macho. Mungu anamjua, Mungu anamuelewa. Na wengine mna maadui ambao wanajionyesha dhahiri kabisa kwamba wako kinyume na nyie, wako kinyume na wewe. Kila unapojaribu kuonyesha wewe ni mtu wa namna fulani, unaonyesha uzuri, unaonyesha wema, unaonyesha ukaribu, anageuka na kufanya uharibifu na kukufitini, kutengenezea kesi za uongo. Lakini yuko Mungu ambaye ni tumaini lako na mtetezi wako. Tuingie kwenye maombi wakati huu. Kama uko na peni na karatasi, andika jina kama kuna mtu ambaye ni mtesi wako pale ofisini, pale kwenye duka lako, pale kwenye biashara yako, pale kwenye kampuni unayofanya kazi. Kuna mtu amesimama kinyume na wewe, unasema mimi siwezi kupigana naye vita kwa namna ya mwili, siwezi kujibishana naye, siwezi kupambana naye, siwezi kumwendea mahali popote. Lakini unayo mahakama ya haki mbele za Mungu. Ni mahakama ya haki. Huenda katika hali ya kibinadamu kila mahali amekublock, kila mahali amekuwekea fitina, kila mahali amekuwekea ubaya, lakini tunao mahakama ya haki, mahakama ya mbingu, ambayo mahakama hiyo hata kama walikucheleweshwa vipi, hata kama walikuzuia, mahakama ya Mungu itakuletea jibu. Hata kama wameinuka makundi kwa makundi, wameungana watesi ili waweze kukuhamisha, kukuvurugia nafasi yako, na kuombea Mungu atakusaidia. Baada ya kuomba maombi ya kuchana, kama uko karibu na kiti, piga magoti, alafu shuka kwenye kiti hicho. Kiti hicho ni kazi yako, ni nafasi yako, ni kiti chako. Anza kukisemesha, anza kukiombea. Hata kama ni biashara yako ilikuwa iendi vizuri, hata kama ni ofisi yako ilikuwa na maadui wengi, kuna watu wanakuja, wengine ni matapeli, wengine wanakuja ni wezi, wengine wanakuja wanatumia nguvu za giza, wanakuja na pesa za chuma ulete, wanakuja na vitu vya giza. Kamata ofisi yako, kamata kiti chako, mwambie Mungu, naomba kama kuna yote anakuja kwa nguvu za giza, Mungu fungua ufahamu wangu, nakataa kupumbazwa kwa madawa, nakataa kupumbazwa kwa nguvu za giza. Kuna watu wanachezea maisha yetu katika namna ya kiroho, wanakuja kwa nguvu za giza ili waweze kutuataki na kuweza kupata vitu vyetu, kupata uhuru wetu, kupata mafanikio yetu. Haijalishi umeajiriwa, umejiajiri, ombea pale, ndo mahali pako, ndio mahali pa kazi ya mikono yako. Na amini kwamba Mungu atakusaidia. Una mtesi wako, muandike. Chana chana, unavochana unasema Mungu, nafuta kila maneno, nafuta kila uchawi, nafuta kila uganga, nafuta kila chochote ambacho nimefanyiwa, iwe kwa jina langu, iwe kwa chochote kile changu, iwe kwa kiti changu, nakataa, sitahamishwa, sitaondolewa kwa ila za watu, katika jina la Yesu. Tuingie kwenye maombi. Mungu Baba, naungana na mtu huyu ambaye anapitia vita kwenye ofisi yake, vita kwenye kazi yake, vita kwenye biashara yake. Anasema Mungu, nahitaji usimame mwenyewe, nami naenda kila kinyume na yule mtesi, hata kama wameungana watesi kwa watesi ili waweze kupiga vita. Tunaye Bwana wa vita, naenda kushughulika nami, naenda kila kinyume na nguvu zao, nafuta kila maneno, nafuta kila matamko, kila uongo uliotengenezewa, kila giza uliowekewa, na amuru liachie kwa jina la Yesu. Kila vita maneno iliyoinuka naifunga na kuipiga kwa jina Yesu. Mtesi yote ambaye amekuinukia ili kukushinda, ili kuharibu maisha yako, kuharibu uchumi wako, na amuru apigwe kwa jina la Yesu. Adui yoyote yule aliyetumika kwa namna ya mtu, wakala yote yule wa giza ambaye anatumiwa ili kuweza kufunga maisha yako, kufunga kibali chako, na amuru apigwe kwa jina la Yesu. Anayetembelea nyota yako, anayetembelea jina lako, anayetembelea CV zako, ambaye anazuia usionekane, anayezuia CV zako usionekane, anayezuia usipate kazi, anayezuia usipate tenda, anayezuia usipate wateja, yeyote yule anayevuta watu wako, anayevuta uchumi wako, na amuru moto kwa jina la Yesu. Na teketeza na kupiga, na haribu madhabahu za giza, na haribu uchawi na ulozi, upigwe kwa jina la Yesu, uharibiwe kwa jina la Yesu. Na teketeza kila nguvu za giza, naendelea kuchana pamoja na wewe, na mchana huyo mtesi, na chana wa watesi ambao wameinuka juu yako, na wakatakata, na kata kazi zao, na kata nguvu zao, na kata uchawi wao, na kata dawa zao, kila dawa wanazozitumia, hata kama wamefukia ilizi, hata kama wamefukia ng'ombe, wamefukia mbuzi, wamefukia mkono, wamefukia chochote kile, haijalishi ni dawa gani, haijalishi sadaka gani imesimama, nami naenda kila kinyume na hiyo sadaka ya giza, nabatilisha uchawi wote, nabatilisha uganga wote, nabatilisha maneno yote, na yafuta kwa jina la Yesu. Roho ya giza inayokufuatilia ili kuondolea amani kwenye kazi, kwenye biashara, naombea biashara yako, naombea malango ya biashara yapate nuru. Kama wamechimba chochote, nami naachilia damu ya Yesu, nafukua kwa moto, nayeyusha kwa moto katika damu ya Yesu. Haijalishi wamezika nini kwenye madhabahu ya giza, haijalishi wamezika nini kwenye kona za kazi yako, kwenye kona za biashara yako, kwenye kona ya ofisi yako, natakasa kwa damu ya Yesu. Nami nakamata kile kiti na kitakasa kile unachokalia, na kiombea kwa jina la Yesu. Ile nafasi yako, ile position yako, naiombea kwa jina la Yesu. Adui asipate, iwe kwa uchawi, kwa uganga, kwa hila, asipate kwa damu ya Yesu, maana tunalindwa kwa nguvu za Mungu. Nami naachilia malaika wa ulinzi wakalinde mahali pale, wakapatunze mahali pale, na weka ulinzi kwenye uchumi, malango yako ya fedha, roho za chuma ulete na hasara, na zikataa kwa jina la Yesu. Naachilia wingu la Mungu la ulinzi likulinde na kukutunza. Neema ya Bwana ikukomboe, uchumi wako ulindwe, malango ya fedha yakombolewe. Wale mnaocheleweshwa kwenye kazi, mnaocheleweshwa kulipwa mishahara yenu, kulipwa haki zenu na stahiki zenu, na kuombea Mungu akusaidie. Na rejesha uchumi wako, na rejesha mapato yako, na rejesha heshima yako, na waita wateja watoke pande zote wakujirie. Nuru ya Mungu ikuangazie mahali ulipochafuliwa, mahali ulipozuia, mahali ulipofunga, mahali ulipoleta ushindani ili usionekane, na kuombea kuanzia sasa ukaonekane. Utakachofanya chochote katika biashara na kazi kikaonekane. Ile ofisi naiombea, Mungu akulinde, akupe kibali kwa wakuu wako, akupe kibali popote. Ile kampuni yako Mungu aitakabali, Mungu aibariki. Pokea wepesi, pokea tenda, pokea kuaminika, pokea kuaminiwa katika jina la Yesu. Waadui wote waliosimama ili kukuzuia wapigwe kwa jina la Yesu. Wapinzani, vizuizi vyote toka, achia kwa jina la Yesu. Na kuombea Mungu akutambulishe, Mungu akulinde, Mungu akutetee, akurejeshe amani na kibali katika jina la Yesu, amen. Na hakika maombi haya yamekusaidia. Maombi ni dawa. Na kukumbusha jambo la msingi na muhimu, mfanya biashara, mfanya kazi, mwajiriwa au umejiajiri, jitahidi kulipa zaka mbele za Mungu. Jitahidi kutoa zaka. Zaka ni connection yako wewe na Mungu katika kazi ya mikono. Zaka ni ulinzi wako. Zaka ni mahusiano yako na Mungu katika uchumi. Itakusaidia pesa ikae na ifanye kazi kile ulichokuwa umekusudia. Mungu akubariki, akutendee mema. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekubariki, amekuhudumia, amekutendea mema sawa na maombi na haja ya moyo wako. Ubarikiwe, usiogope. Maombi ni dawa. YouTube channel andika Maombi ni Dawa, TikTok Maombi ni Dawa. Ubarikiwe. Uwe na